Historia ni kitu ambacho kwa maisha ya mwanadamu sometimes ni vigumu sana kufutika kirahisi, ingawa psychologist wamekuwa wakifanya kazi hizo kwa muda mwingi sana na wanawekeza nguvu hiyo katika kutusaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo huwa tunayapitia kwenye maisha, kuyaondoa kabisa kwenye historia zetu inakuwa ni ngumu. Ni kweli unaweza ukasahau baadhi ya vitu ambavyo umeshawahi kuvipitia na ambavyo unaendelea kuvipitia pia kwa msaada wa watu wengine ambao wamesoma vizuri saikolojia, lakini pia ni ngumu kabisa kwamba watakausha kile kidonda na kovu ambalo umekuwa nalo mara baada ya mambo hayo. Kumekuwa na mambo mengi ambayo huwa yanajitokeza, lakini asilimia kubwa ya makovu ambayo yamekuwa yakichangia kuumiza watu wengi sana basi ni yale ambayo yanatokana na mahusiano ya kimapenzi. Yawezekana ukahisi mbona watu baadhi wanakuwa ni maarufu, huenda mapenzi hayawasumbui. La hasha. Na historia, I mean, tafiti zinaonyesha kwamba asilimia kubwa watu wanaoongoza kwa kufa kwa misongo ya mawazo, lakini pia kuathirika na misongo ya mawazo, basi ni watu maarufu, ni watu matajiri na wale wenye majina makubwa. Ni kwa nini? Kwa sababu hawa asilimia kubwa jamii inayotuzunguka ama inayowazunguka huwa inawatendea mambo dhaifu, wao si binadamu. Wanahisi wapo katika nafasi nyingine ya tofauti kabisa. Hata kuumia basi kunaweza kuwa ni tofauti na vile ambavyo mtu wa kawaida anaweza kaumia, jambo ambalo si kweli, si sahihi na halina ushahidi wa aina yoyote ile, kwa sababu yeye ni mwanadamu kama wanadamu wengine, na yeye pia anapitia mambo mengine kama ilivyo kwako wewe, kwangu mimi na kwa yule dada ama kaka yetu tunayemfahamu. Sasa hii imedhihirishwa na kuthibitishwa wazi kwa Kajala. Tangu ameachana na Harmonize, watu wengi walimuona na kumshambulia, lakini wengine walihisi labda anaweza kawa na amani kadri siku zinavyozidi kwenda akapenda tena. Though kuna peji kibao za kimbea na baadhi ya wambea akiwemo Juma Lokole akithibitisha kwamba saizi ana mtu mwingine ambaye ni sahihi katika maisha yake tofauti na alivyokuwa na Harmonize, kwa sababu yeye hata hadharani huwa anatamka kwamba hampendi Harmonize na hakuwahi kupenda mahusiano yake yeye pamoja na Kajala, hasa kipindi ambacho wamerudiana kwa mara ya pili. Lakini moyo wa mtu bwana ni kichaka na unakuwa na siri nyingi sana. Sasa inapofikia hatua mtu anapokuja kuyazungumza yale yaliyoko moyoni, basi ujue imefika eneo ambalo hawezi aka hold on again, kwa sababu mtu unaweza kabeba vitu lakini mwisho wa siku vikakuumiza. Kajala kwa mara ya kwanza ameadmit kwamba haamini tena kwenye kupenda, kwa sababu ni kama anatonesha kule alikotoka. Ni rahisi kwa mtu yote ambaye amewahi kupitia maumivu kuelewa hiki ambacho Kajala amekiandika, lakini inaweza kawa ni ngumu kwa wale ambao kwa kipindi hiki wanaweza kawa kwenye ulimwengu wa kufurahia mahusiano yao, mapenzi yao, kwa sababu wao wanakuwa katika sehemu sahihi zaidi na salama kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kwanza penzi linakuwa bado changa na linakuwa na furaha zaidi mwanzoni. Yawezekana kama utani, lakini mwanzoni Kajala aliandika kabisa, yaani sasa hivi mtu akiniambia ananipenda na wapigia simu polisi na waambia amenitishia amani. Kuna vitu vingi hapa, though inaweza kawa ni kama meme, mtu anaweza akachukulia kama ni meme tu ya kawaida, lakini ukichimba ndani zaidi utaelewa kwamba moja kati ya kitu ambacho hakiamini kirahisi ni mtu kumwambia anampenda. Kwa nini? Kwa sababu amani ndo kitu ambacho Kajala amekuwa akikipreach kwa muda mrefu sana. Amekuwa akizungumzia amani yake, amekuwa akizungumzia namna ambavyo anatamani kuishi kwa amani kupita kawaida. Na ndio maana hapa anatamka wazi kabisa bila kuficha jambo lolote kwamba yeyote ambaye atamwambia anampenda ni sawa na kumpotezea amani ya moyo wake. Kwa nini? Kwa sababu we all knows namna ambavyo issue ya Kajala na Harmonize ilivyokuwa. Though kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yamezungumzwa na mwisho wa siku yakanyamaza, lakini kitu kikubwa ambacho watu wengi wamekuwa wakimpongeza bwana Harmonize ama Makonde ni kuonyesha wanaume na kubeba haya mambo ndani ya moyo wake. Of course, wakati mwingine inapojitokeza jambo zito na linalogusa hisia, ni wakati mgumu sana kufanya maamuzi. Kwa upande wa Harmonize inaonekana ame move on na kufanya maamuzi mengine ya kuwa na mtu mwingine kwenye mahusiano, lakini trust me, yeye mwenyewe kuna jambo linalomtafuna, kwa sababu katika wanawake ambao aliwapenda kutoka moyoni, hata baadhi ya watu wa karibu wengi wamelithibitisha hilo, basi ni Kajala. Kajala ni miongoni mwa wanawake ambao walifanikiwa kuuteka moyo wa Harmonize kwa kiwango kikubwa sana, na ndio maana yawezekana yeye ndiye ex girlfriend wa Harmonize ambaye amekula maisha Kuliko huenda hata ma ex wake wote. Kwa upande wa Sara hakuwa ni mtu wa bata sana, ama hakuwa ni mtu ambaye alikuwa na depend sana kwa Harmonize. Iko wazi kipindi hicho ni kipindi ambacho Harmonize yeye mwenyewe alikuwa anajitafuta kwa namna moja ama nyingine. Hakuwa na pesa alizonazo sasa. The same applies kwa Jacqueline Wolper. Pia ni kipindi ambacho Harmonize bado ni mgeni kwenye tasnia na hana pesa nyingi kama ilivyo kwa sasa. Lakini kwa Kajala ni mtu ambaye amekuja kumpata kipindi ambacho yes, Imani alikuwa ni well organized, alikuwa vizuri, kipato kilikuwa vizuri, lakini pia kwenye upande wa muziki pia hakuwa vibaya, kwa sababu alikuwa akifanya vizuri na alikuwa na nyimbo zake zinaenda, anatoa albums na mambo yanaenda zaidi. Lakini unapozungumzia mafanikio bwana, hayana mahusiano kabisa na kitu kinaitwa mahusiano ya mapenzi, kwa sababu mwisho wa siku kinachohusika pale ni moyo. So ukiusoma vizuri huu ujumbe ambao Kajala ameuweka, ni wazi kwamba kile kidonda hata kama labda kimepona, basi kovu lake ni kubwa sana, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho anaamini, of course mara nyingi huwa anaposti kwamba kipindi hiki ana furaha, ana amani, maisha yake yanaenda vizuri na wala hahitaji shida na mtu mwingine yeyote, kwa sababu ameamua kuishi hivyo. Lakini ukiangalia kiundani zaidi ni kwamba kwenye mahusiano kuna changamoto nyingi sana, na huenda watu mnaidiana mengi. Na kwa nini akimbilie polisi kwamba mtu anamtishia amani? Kajala amevalishwa pete kabisa na Harmonize, na hii pete sio tu pete ya kawaida, pete ya uchumba, kwamba muda wowote ndoa inafungwa, na ni kitu ambacho watu wengi hawakukitarajia kwamba Harmonize anaweza kajilipua kiasi hicho, kulingana na aina ya mahusiano yao yalivyokuwa, historia yao kwenye upande wa mahusiano. Kwa hakukuwa na mtu ambaye aliamini kirahisi rahisi kwamba hawa watu kama wanaweza kafika sehemu yoyote mbali. Of course wale ambao hawakuamini kama hawezi kudumu nao walifanikiwa, walifaulu, kwa sababu imani yao ikaja kutimia kwamba hakukuwa na jambo ambalo for sure lilidumu. Lakini hii haimaanishi kwamba watu hawa hawana nafasi ya kupenda ama kupendwa tena. Na ndo hapo nataka tusimamie kidogo. Wakati mwingine tunajifunga na kujizuia kuwaruhusu wengine kutupenda kwa sababu tunaamini hakuna watakaotupenda kwa dhati kama ilivyokuwa awali. Lakini kiuhalisia ni kwamba wapo ambao wako huko nje na wao huenda waliumizwa kwa namna yao, na wao wanatamani kupata mtu ambaye anaweza kawa real kama ambavyo ulivyo wewe hapo ulipo. So hii si issue ya Harmonize wala si issue ya Kajala peke yake, isipokuwa ni issue ya wewe na mimi, lakini na mwingine yeyote ambaye yuko pale ambako anaumizwa na anawaza atatoka vipi. Amini tu kwamba muda wako bado, na ukifika basi utafurahia kile ambacho Mwenyezi Mungu alikiweka kwa ajili yako. Sitaki kuingia kwenye maisha ya Kajala moja kwa moja, na wala sitaki kuzungumza lolote kuhusiana na hiki ambacho Kajala amekifanya, isipokuwa naweza nikaweka wazi na kukueleza kabisa kwamba miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa kuvizingatia ni amani ya moyo, kama ambavyo kwa Kajala ameamua kuchagua amani hiyo. Maoni yako ni muhimu zaidi, unaweza kutuachia kwenye ulimwengu wa comment. Ushauri wako pia tunaupokea kwa namba yetu ambayo iko WhatsApp, lakini pia utaipata kwenye ukurasa wetu wa Instagram ambapo ukiandika tu Hatua TV utatukuta pale. Hatua TV with you everywhere.